Ni nzuri, gari mpya, na nimeona kabisa thamani ya gari inakidhi vigezo kwa miaka. Gari nzuri.
Na baada ya kupanda humo ndani
Bwana, gari mpya.
gari mpya, AC vipi?
Mliokuwa mnasema gari sio mpya, gari mpya ina AC, ina kila kitu.
Umeenjoy AC? Ndio.
Walikuwa wanasema gari imetumika, waongo.
Sasa mbona umeingia bila kukaribishwa humo ndani?
Hahitaji kukaribisha gari hii, tukio ni kubwa, haihitaji kukaribishwa.
Sawa sawa.
Unaingia tu.
Wewe kama DC umefikiria nini kwa ajili ya Miss Tanzania?
Ndio kama sisi wazee wa Mbanga tumepanga tumpe project ndogo yoyote ambayo itakuwa inamuingizia hela ndogo ndogo. Mimi najitolea leo na nimeshaongea naye, nimeongea kwenye gari hapo, nimemwachia na business card yangu.
Ndio.
Anitafute nia na mazumuni kumuonyesha kuwa kuna vitu vya kufanya. Tutampa project mbili tatu zitamuingizia hela ili aweze kupata pesa za mafuta, kwa sababu hii ni CC 2500 kwa mwanafunzi ni parefu. Kwa hiyo tutampa kipato ambayo kazi itamuingizia kipato cha maana. Kwa hiyo sasa nikiweka hapa wazi nitakuwa nimeweka conflict kwa wenzie.
Ni kazi kama za aina gani?
Ndio maana nimemwambia hata Basila Mwanukuzi, nimemwambia na yeye mwenyewe nimemwambia Jumatatu mapema akishapumzika tukae tumwenjoy, tumpe utaratibu.
Sawa sawa.
Na amelipokea, amesema nashukuru Mwijaku, nashukuru wazee wa Mbanga.
Sawa sawa. Vijana wengi unawafahamu wa kiume maarufu hapa mjini. Kama ukipewa nafasi ya kumchagulia Miss Tanzania mpenzi, unahisi nani ambaye anamfaa?
Kiukweli kama ningepewa nafasi sasa hivi niambiwe Miss Tanzania adate na nani, kwa sababu boyfriend yake ameshindwa kusupport ndoto yake, unajua Kwa sababu hajaonekana hapa. Tumemuuliza amesema na boyfriend, lakini boyfriend yake hapa hajaja. Tumemwona mama yake, tumeona baba yake, tumeona dada yake.
Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani boyfriend yake hakuiona ndoto ya mpenzi wake. Kwa hiyo kama hajaiona ndoto ya mpenzi wake, mimi nimemwambia mpige chini.
Ndio.
Kwa hiyo huyu leo nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa kwa jambo mwanaume ambaye atakayemfaa na umbo lake lilivyo, udogo wake, ndugu yangu, kada mwenzangu, mwanachama mwenzangu, mtu wa kulia sana, ndio nimemchagulia huyo awe mpenzi wake, si
Sawa sawa. Okay. Nani?
Nani huyo?
mwingine. Mnataka kumjua?
Ndio.
Mnataka kumjua?
Ndio.
Ndio.
Mnataka kumjua?
Ndio.
Na nimeacha bahasha kutoka kwa Harmonize hapo. Hapo bahasha.
Mwijaku.
Nakwambia kweli
Unataka kutuambia Harmonize unatamani awe na Miss Tanzania?
sana, kwa sababu msanii mkubwa anakuwa na mpenzi mkubwa.
Harmonize ameoa.
Kakwambia nani? Hujaona wanaendelea hapa? Alafu Harmonize ni Muislamu, dini inaruhusu mpaka wanne.
Okay. Sasa Mwijaku, huoni kama unatengeneza conflict kwa sababu Harmonize hajamalizana na mambo yake, unataka kumtundika matatizo mengine?
Ana hela sasa hivi kwa sababu Harmonize ana pesa, nimemuongezea sunna ili asihangaike. Sisi Waislamu ukiwa na wanawake watatu wawili unakuwa na bahati, huhangaiki nje, kwa sababu namuona ni mroho. Sasa nampa huyu, namuongezea hela sunna.
Hivi umesoma ile caption ya Sara vizuri?
Sasa atajijua, mimi si tunaye, hata andike gazeti.
Ile caption ya Sara mimi nimenukuu kitu kidogo tu, achana na caption yote.
Nimeielewa.
Inasemekana kwamba Harmonize haheshimu watu wanaomsaidia. Sasa usije ukampa mtoto wa watu Harmonize akamchezea.
Hapana, acha kumchafua Harmonize. Huyu mwanamke anajielewa. Harmonize atamtunza, atamheshimu vizuri, na kikweli kesho tunamkaribisha Konde Gang.
Okay.
Asanteni.
Sudi, swali na I mean, Mwijaku, swali la mwisho.
Swali la mwisho lipi hilo?
Unahisi hivi huyu Miss ana deserve kweli kushinda Miss Tanzania?
Ana deserve, ni mzuri, beautiful, ana akili, sio kilaza. Kwa hiyo hiyo nimempa nafasi.
Okay, na kwa ujumla mashindano ya Miss Tanzania kwa mwaka huu unayazungumziaje?
Mashindano mazuri, ila performance ya wasanii imetuangusha. Wasanii hatuwaelewi. Yaani sijamuelewa msanii hata mmoja, wanavaa maoverall kwenye issue kama hii.
Ndio.
Waangalia wazee wa Mbanga tulichokivaa hichi. Wanavaaje maoverall?
Kuna wasanii ambao walikuwa invited.
Zaidi ya Beka Flavour ndio kidogo nimemuelewa msanii aloimba Beka Flavour. Dress code kaheshimu na ameimba ameheshimu. Wengine wote hamna walichokifanya. Wanavaa maoverall.
Okay. Sisi tunashukuru sana kwa time yako mzee.
Moja, kuna wasanii tumeona wamealikwa hata kwenye Instagram page ya Miss Tanzania wamepostiwa, lakini leo hatujawaona.
Ndio ujue kuwa wasanii wengine wa kike ambao hawajaonekana kuna lao la moyoni. Kuna kitu gani hakipo sawa kati yao na Basila Mwanukuzi, kipi? Ndio nataka tukijue kipi. Kwa hiyo mwenyewe nitafuatilia kwanza nijue kama wote hawajaja, pengine nyinyi mnaniingiza choo cha kike hapa.
Msanii wa kwanza yule pale Mwijaku.
Ukishakuwa maarufu, ukishakuwa mkubwa, marehemu Ruge aliwahi kusema ukiona unasifiwa ujue sio star. Unatakiwa upigwe. Kwa hiyo ukiwa maarufu, ukishakuwa mkubwa lazima upitie vitu. Mimi najua ndani ya mioyo yao nilipo. Najua.
Hivi Mwijaku, umeisikiliza Hawa ya Diamond?
Hapana, sijapata muda bado. Nina mambo mengi ya kufanya ya taifa hili na nihitaji.
Na Koffi Olomide mzee wangu.
Naelewa sasa kwa sababu nyimbo zinazo vichombezo na kwa vya Kofi vya nani havina nafasi kwa sasa hivi, kwa sababu unaangalia Watanzania wanataka nini kwa sasa. Kwa hiyo sasa hivi nipo kuhakikisha kwa nafanya kazi za muhimu za kijamii ili ziweze kufikisha hili taifa mbele. Taifa linahitaji mambo mengi zaidi ya hicho unachokisema.
Mwijaku kwenye
Mengi tu sasa hivi. Unaona sasa hivi mashule yanafungwa, shule zinaenda kufunguliwa. Sasa hivi watoto wanakaa likizo wiki mbili, unajua hiyo? Unajua kama wiki mbili ndio wanakaa likizo?
Ndio.
Kwa hiyo hamna muda mwingi. Je, mnaandaa vipi madarasa, madawati? Mnaandaa vipi hivyo vitu? Kwa hiyo mimi hiyo mimi nasaidia, nimejitolea kujenga, kuna shule anasoma mtoto wangu kujenga madarasa mawili. Kwa hiyo nipo katika harakati kutafuta masponsa kama Pangani Water. Nani asemjua Pangani Water, maji ya Pangani. Amekubali kujenga madarasa Pangani Water, eh? Ukiacha hapo Goose Africa Insurance wamejitolea. Na ngoja nini? Hizo zote ni harakati zangu mimi.
Kwema. Ambao nampa zawadi ndo huyo. Mambo? Hongera.
Asante sana.
Tuelezee furaha yako.
Najisikia furaha sana kwa mshindi na najisikia furaha sana kwa kushinda namba 2. Ni bahati nimeipata kwa sababu tulikuwa wasichana karibia 109 online mpaka tukafika 20, tukafika 10, tukafika 5 mpaka kufika namba 3. Ni kitu kikubwa sana kwangu mimi.
Unahisi kwa nini ukuwa namba 1 umekuwa namba 3?
Ni mipango ya Mungu, hiyo ndo nahisi nikasema, kwa sababu wote tulikuwa tuko vizuri kiakili, kila kitu kilikuwa vizuri. Nahisi majaji wameangalia vigezo zaidi. Yes.
Unahisi wapi yule amekuzidi wewe?
Kiukweli hatujazidiana, ndio maana tumefika top 5, lakini I think she was the best. Majaji ndio wameangalia na wamechagua vigezo na wameona wao ndio mshindi. Yes.
Una miaka mingapi tena tukumbuke?
22.
Miaka 22 unapewa sofa ya milioni 3 na wewe ni mwanafunzi. Tuambie zawadi yako utaifanyia nini? Utapeleka nyumbani au ndo utashawishi sasa nyumbani wakupangie sasa ukaishi kwako?
Hapana, wewe naipeleka nyumbani. Sasa hivi kupanga bado. So nitaipeleka hii nini zawadi nyumbani kwa sababu wao wamenipa support na familia yangu ilikuja hapa kunisupport na wamegharamikia kila kitu. Kwa hiyo ni kama zawadi kwao. Yes.
Unampa nani zaidi? Mama, baba, nani?
Mama.
Mama eh?
Mama ndo anahusika na mambo ya nyumbani. Si unajua kila kitu, masofa, mapazia, everything. So hii ni zawadi ya mama.
Neno lako moja kwa Tanzania?
Nashukuru sana kwa mlio ni support, nafurahi sana kwa mlio kuja.
Project is ongoing, sio kwamba nimeianza leo au jana. Ya, kwa hiyo mtegemee makubwa, mtegemee kusikia kuhusu autism, mtegemee kuona mabadiliko ya Tanzania kupitia project yangu.
Maisha ya Mamisi ni project, lakini mamisi wengi project zao zinakuwa zina impact katika jamii kwa ujumla. Unakuta wanagusa watu mmoja mmoja tu. Yako na vipi wa Tanzania kugusa watu wengi zaidi?
Kwanza kabisa nimeanza kwa kugusa watoto nikiamini kwamba ndio njia sahihi ya kuanza, kwa sababu ukigusa watoto ni kama umegusa jamii nzima, kwa sababu wanakuwa na ukiwasaidia wao watakuja kusaidia watu wengine. Kwa hiyo nimeanza na watoto, lakini nitaendelea zaidi ku raise awareness about autism na kuwasaidia ku improve lives of autistic individuals in our country, not only children but watu wote.
Kwanza sasa hivi unakuwa star, umejipangaje kuishi katika maisha ya star?
Nimejipanga vizuri nikimtanguliza Mungu kwa sababu naamini chochote siwezi bila Mungu. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kabisa nikimtanguliza Mungu mbele kwanza.
Unaahidi nini Watanzania kuelekea Miss World?
Naahidi mambo mazuri, nitaenda kuiwakilisha nchi yangu vizuri kwenye mashindano ya Miss Tanzania, Miss World. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri, talent, vipaji vingi nitavionyesha kupitia Miss World.
Ambao wajua unatoka mkoa gani?
Natokea wilaya ya Kinondoni, nawakilisha Dar es Salaam Zone.
Unadhani ni nini kilichokufanya ukashinda kwa ambao wengine 20?
Ni kujituma kwa kweli, ni kujituma. Sasa kwenye mazoezi nilikuwa nikipata shida kidogo naumia, lakini nilikuwa nasimama nasema I came here for the crown, I came here for the title, na sio tu about the crown lakini experience na kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kusimama na kuendelea kwenda mbele. Na hisi hiyo ndio imenisaidia sana kufika mahali hapa nilipo.
Kuna watu hawamfahamu Rose. Rose ni mtu aina gani?
Rose ni mchakarikaji, japo ni mtoto wa mwisho, lakini ni
Madam, natosha ulivyoongea, unaongea maneno mengine ambayo sio hapo.
Kachoka sasa, hata shindwa kuongea na boyfriend wake.
mchakarikaji sana. Ya, na pia ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu. Ndio maana hata kwenye project yangu imeweza
Natosha wewe ulivyoongea, unaongea maneno ambayo
Mwanangu hajaongea,
kunisaidia
sio.
hajapigiwa simu kwao.
Swali la mwisho jamani.
kunifanya vizuri.
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Sasa hivi atapokea simu. Mdogo wako kameza shilingi huko.
All the best.
One. Sipeni nafasi.
Okay, inatosha.
Asante. Security.
Inatosha.
Asante.
Inatosha.
Haya baba.
Inatosha. Inatosha.
Security njoo.
Nataka kuangalia msambo wa Miss Tanzania.
Simu yangu kwa.
Yuko vizuri.
Jamani.
Yuko vizuri. Huyo Hussein.
Anaingia kwenye gari. Nilihisi anatufuata. Nikasema opportunity never come twice.
Never, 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 ever.
Choka kwa huku mbele bana.
Naona mimi.
Azama.